Israel should make the Gaza Strip a parking lot by this time next week. Destroy the whole thing.
Huyu ni mchungaji Mmarekani Greg Locke mwaka 2023 akisema kuwa Israeli inapaswa kuhakikisha Gaza inageuzwa kuwa parking ya magari. Tutamjadili baadaye. Naam, nalifungua faili la 4 kati ya matano ndani ya seva yanayoangazia hatua inazopiga Israeli katika kutafuta nguvu na ushawishi Mashariki ya Kati, ikiangaziwa project ya The Greater Israel pamoja na ujenzi wa hekalu la tatu, ishu ambayo itaangaziwa kwenye faili la 5. Faili lililopita tumeona namna ambavyo kidogo kidogo Israeli imejikuta kwenye mwelekeo wa kunyakua maeneo ya Palestina kadiri siku zinavyozidi kwenda, na serikali inapata sapoti kubwa kutoka kwenye makundi kadhaa ya Wayahudi, sio wote. Na hapa tuangazie makundi makuu ambayo mara nyingi yanachanganya itikadi za kidini za Kiyahudi na siasa za mrengo wa kulia. Lengo lao kuu ikiwa ni upanuzi wa mamlaka ya Israeli katika maeneo yote ya kihistoria yaliyotajwa kwenye maandiko matakatifu. Kundi la kwanza linaitwa Religious Zionism, uzayuni wa kidini. Na hili ndilo kundi la kisiasa lenye nguvu zaidi kwa sasa hivi. Wao wanaamini kwamba kumiliki ardhi yote ya Israeli ni amri ya Mungu na ni hatua muhimu kuelekea ujio wa Masihi. Na hapa kuna chama cha Hatzionut Hadatit kikiongozwa na Bezalel Smotrich. Chama hiki kinapigania waziwazi kunyakua, naita annexation, maeneo ya Ukingo wa Magharibi, yani West Bank. Na chama hiki ndio mwakilishi mkuu wa harakati za Uzayuni kwenye bunge la Israeli linaloitwa Knesset. Pia katika kundi hili kuna chama cha Otzma Yehudit, tafsiri yake ni nguvu ya Kiyahudi, kikiongozwa na Itamar Ben-Gvir. Kundi hili lenye itikadi kali pia linaamini katika kufukuza maadui na kuchukua udhibiti kamili wa ardhi yote. Kundi la pili linalopushi project ya The Greater Israel ni Gush Emunim, ikitafsiriwa kama kundi la waumini. Sasa ingawa kundi hili rasmi halipo kama zamani, lakini itikadi yake ndiyo iliyoasisi harakati za walowezi, yani settlers, ambao wanapenya kwenda kwenye maeneo ya Wapalestina na kuanza kuanzisha makazi kwa lazima. Hawa waliamini kuwa ushindi wa vita ya mwaka 1967 ulikuwa ni ishara ya Mungu kwamba Wayahudi lazima wakalie ardhi yote ya kihistoria. Hiyo ramani mpya tuliyoiongea inayoanzia huku mto Nile kusini mpaka mto Frati Euphrates Iraq. Tatu ni kundi linaitwa Sovereignty Movement, Ribonut. Hili sasa ni kundi la kijamii na la kisiasa ambalo linafanya kampeni za kisheria na kijamii ili serikali ya Israeli itangaze rasmi kuwa maeneo ya Yudea na Samaria ni sehemu ya nchi ya Israeli bila kujali upinzani wa kimataifa. Ushaanza kupata picha sasa kinachoendelea. Nne ni Christian Zionist. Hawa ni wazayuni wa Kikristo, Wakristo hasa kutoka Marekani kama kundi la CUFI, Christians United for Israel, wanaoamini kuwa kurudi kwa Wayahudi katika ardhi yao yote ya kibiblia ni utimilifu wa unabii wa kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo pia huchanga mamilioni ya dola kusaidia ujenzi wa makazi ya Wayahudi wanaoingia kuishi kwenye maeneo ya Wapalestina kule Gaza na huku West Bank. Mmojawapo ni huyo pasta tulioanza naye Greg Locke, ambaye anaunga mkono Israeli kwa nguvu sana. Ye mara nyingi huwa anasafiri kwenda Yerusalemu mara nyingi, takribani wiki 20 kwa mwaka. Na yeye anahimiza pia Wakristo wengine kuunga mkono harakati za Kiyahudi za kumiliki ardhi kama zile za Gush Emunim, akiamini ni agizo la Mungu. Kwa hiyo ukiwaona Wakristo wanaomlilia Mungu maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, wakimuomba aisaidie Israeli ifanikishe misheni zake, we pray for Israel, basi hao wapo katika kundi hili la Christians Zionist. Kundi la tano ni Regavim. Hii ni NGO ya Israeli inayofuatilia na kuhakikisha kwamba ardhi inabaki mikononi mwa Wayahudi pekee. Yenyewe katika projekti hii ya The Greater Israel inasimama upande wa sheria. Kwa hiyo ukiwaona Wapalestina wanalalamika kwamba wanapitia hali ngumu, ni kweli wanapitia hali ngumu, sababu kuamka asubuhi kukuta watu nje wanakuambia ondoka, kuanzia leo hapa ni kwetu, ni kitu cha kawaida. Na hata kisheria inakuwa ni ngumu sana kwa Wapalestina kupata vibali vya ujenzi, hali inayopelekea nyumba zao kubomolewa mara kwa mara. Hali ni tete, wapo hadi Wapalestina wanaoweka nyavu kuzunguka nyumba zao ili kuepuka mawe yanayorushwa kila wakati. Na ukilalamika utalalamika kwa nani? Kwa hiyo haya makundi yana nguvu na yameshajipenyeza kuanzia kwa viongozi wa dini hadi wa siasa, kiasi kwamba Waisraeli wale wachache ambao hawaamini kwamba maisha yaendelee tu, haya mambo ya kugombania ardhi ya nini, nao mdogo mdogo wanaanza kuvutwa taratibu kujia kwenye mfumo. Sasa mdau wa Seva, kuna kundi la sita ambalo nimeliacha lio la mwisho, linaitwa The Third Temple Movement. Hili ni kundi la kidini ambalo lengo lake na vision yake ni kujenga hekalu la tatu mahali palipo na msikiti wa Al-Aqsa, na wanaamini kwamba hii project ya The Greater Israel ambayo itachukua eneo lote hilo haitaweza kukamilika bila hekalu hili kujengwa. Sasa kwa nini hekalu?
In Jerusalem, Abram passed the greatest test of faith and the right to be the father of our nation. In Jerusalem, King David established our capital 3,000 years ago. In Jerusalem, King Solomon built our temple, which stood for many centuries. In Jerusalem, Jewish exiles from Babylon rebuilt the temple, which stood for many more centuries. In Jerusalem, the Maccabees rededicated that temple and restored Jewish sovereignty in this land. And it was here in Jerusalem, some 2,000 years later, that the soldiers of Israel spoke three immortal words: Har Habayit Biyadenu, the Temple Mount is in our hands. Words that lifted the spirit of the entire nation. We are in Jerusalem and we are here to stay.
Sasa hii issue nzima tutaipata kwenye faili linalofuata.